Jeremiah Simon Kangala, mimi ni afisa masoko wa Bodi ya Nyama Tanzania. Bodi ya Nyama inajishughulisha na shughuli kuu tatu. Shughuli ya kwanza ni kuratibu, kusimamia na kuendeleza tasnia ya nyama nchini. Katika udau huo, Bodi ya Nyama inafanya usajili wa mashamba ambayo ni mashamba ya saizi ndogo, saizi ya kati na mashamba makubwa. Baada ya hapo, inafanya usajili wa watu ambao wanasambaza nyama, yani katika biashara. Lakini pia Bodi ya Nyama inashughulika na usajili wa watu wanaofanya biashara ya mifugo. Kwa hiyo katika mnyororo wote wa tasnia ya nyama, Bodi ya Nyama inashughulika na vibali ambavyo vya kupeleka nyama nje ya nchi. Bodi ya Nyama inashughulika na vibali vya kuendesha machinjio. Bodi ya Nyama inashughulika na vibali vya zabuni ama suppliers wa nyama hapa nchini. Karibuni sana Bodi ya Nyama, tunahitaji watu kuwasajili ili kuendelea kuweka ubora wa nyama nchini ambao unahitajika na soko. Karibuni Bodi ya Nyama, karibuni sana katika tasnia ya nyama. Asante.
Kujisajili ni shilingi ngapi?
Kujisajili inategemea. Kwa mfano, tunapokuwa tunasajili bucha, tunasajili kwa shilingi 95,000. Tunapokuwa tunasajili mashamba inategemea skeli. Skeli ndogo kabisa inasajiliwa kwa 42,500. Skeli ya kati inasajiliwa kwa shilingi 95,000 na skeli kubwa inasajiliwa kwa 145,000. Tunapokuwa tunasajili wadau wa kusafirisha nyama kwenda nje, usajili ni shilingi 70,000, lakini kila consignment inayoenda analipia shilingi 70,000. Tunaposajili watu wa meat supplier wanao supply nyama katika maeneo yetu, mabucha, katika mahoteli ama wafanyabiashara wa nyama, tunawasajili usajili wao shilingi 70,000. Pia tunapokuwa tumeshamaliza kusajili, baada ya mwaka wa serikali kuisha, yani ile Juni tarehe 30 inapokwisha, Julai 1 unatakiwa uhuishe usajili wako, na uhuishaji unakuwa ni shilingi 50,000. Unafika katika ofisi zetu ama unafanya katika mtandao. Asante.